Ni Alhamisi na tunalo dawati la burudani. Tukiwa tungali kwenye msimu wa tuzo za filamu, tuzo za Oscar zimepangwa kutolewa Jumapili ijayo tarehe 9 Februari kwenye ukumbi wa Dolby mjini Hollywood. Kwa hakika ikiwa hafla inayosubiriwa kwa hamu kubwa kote ulimwenguni. Miongoni mwa movie zilizoteuliwa, moja imetia fora zaidi kutokana na kuteuliwa kwenye maeneo mengi zaidi. Nazungumzia kuhusu filamu iliyoongozwa na Todd Phillips ya Joker. Basi tunaungana naye mwenzangu Harrison Kamau kwenye burudani ili kufahamu tu baadhi ya sababu za umaarufu wa movie hiyo. Kamau, kwanza kabisa utufahamishe kwa nini filamu hii ya Joker imejipatia umaarufu mkubwa hivi sasa.
Asante sana Maria. Kitu cha kwanza ni kwamba movie hii ya Joker ambaye kama ulivyotaja hapo imeongozwa naye Todd Phillips na kuchezwa na Joaquin Phoenix ni movie ambaye imechangamsha ulimwengu. Movie yenyewe kwanza kabisa ni kwamba ilipata umaarufu wakati wa tamasha la filamu la Venice huko Italy mwaka uliopita mwezi wa Agasti 31 na kisha baadaye kuzinduliwa hapa Marekani mwezi Oktoba tarehe 4. Kuanzia movie hiyo ilipozinduliwa hadi kufika mwisho wa mwaka, Maria, ni kwamba ilikuwa imejizolea zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani. Hilo likiwa ni jambo ambalo ni mojawapo wa masuala ambayo yamechangia zaidi umaarufu wa movie hii. Movie hii pia imepata umaarufu mkubwa kutokana na kwamba inaguzia masuala ambayo tunayashuhudia kila siku, masuala ya bunduki, masuala ya ghasia, na inaonekana kwamba inaguza hisia za watu wengi kutokana na kwamba wanaweza kuangalia movie hii na wakilinganisha na maisha na matukio ambayo yameshuhudiwa katika siku za karibuni.
Kamau, kwa kweli bilioni 1 ni fedha nyingi, lakini nasikia kwamba movie hii pia inakosolewa. Ni mambo gani basi yanayoangaziwa katika ukosoaji?
Kweli katika baadhi ya mambo yanayokosolewa kwa movie hii ni kwamba inaangazia kama nilivyosema masuala ya bunduki, na unakumbuka kwamba utata wa umiliki wa bunduki katika nchi ya Marekani kwanza ni jambo ambalo limeleta hali ya vuta ni kuvute, na kwa hivyo wanasema kwamba kuleta movie hii ni kama kuchangia zaidi masuala ya kutumia ama utumizi wa bunduki. Ilipozinduliwa kuna ukumbi katika mji wa Colorado, kule Colorado ambapo watu walipata kuuawa miaka kadhaa iliyopita, ambao umekataa kabisa kuionyesha movie hii wakisema kwamba inawakumbusha ama inaibua kumbukumbu za wakati mashambulizi yalipofanyika katika ukumbi huo wa filamu. Na kwa hivyo wanasema kwamba ni filamu inayoibua masuala ya mauaji ya bunduki na haifai kamwe kuwa ikitazamwa.
Tukiangalia sasa katika masuala ya muziki, Kamau, inaonekana kuna mwamko mpya kwenye muziki wa reggae. Hebu tufahamishe kuhusu dada huyu mchanga Makia Simpson kutoka Jamaica.
Basi dada huyu kwa jina la kimziki kama Koffee amevuma kweli kweli. Dada huyu ana nyimbo mbili ambazo kweli zimetia fora sana. Kuna wimbo Rapture ambao ni wa hivi karibuni, na wimbo wenyewe kitu cha kwanza ulipozinduliwa ni kwamba umedumu kwenye orodha ya Billboard kwa wiki 32 mfululizo bila kuondoka, ukiwa pale juu kabisa, na umepata wafuasi ama watu waliotazama zaidi ya milioni 20. Na kuna wimbo uliotangulia ambao tayari una wafuasi zaidi ya milioni 100.
Safi. Safi sana Kamau. Basi nami tukitoka kwenye kipindi nitapenda kusikiliza mwimbo wa Rapture.